Akaambiwa hadi akatoa ungu ya 10,000
Amunipati?
Kwa gate kwenye walikuwa hapo, tukamuuliza umeconfirm ukapata hii kitu?
Nyamaza kidogo, nyamaza kidogo na ufunge hiyo kamera yako.
Funga kamera Tommy.
Jana aliweka namba yake akichanga, akatuambia vizuri ni 50,000. Akaenda akatoa mpaka ongo ya 10,000. Hata hiyo karibu tu hiyo 10,000 tufanye nini? Tulipe.
Karibu tuchange eh?
Karibu tuchange hiyo ndo hata mimi ndo nilikataa, hapana. Hiyo story tuchange nini? Tuchange leo. So unaona bila sasa JMO hatungejua ukweli. Juu tungetaka 50,000 na iende hivyo. Kwa venye mimi naomba tu venye tulikuwa tumepanga tuone tu tunasaidia Mwala aje, tusiamini mtu yoyote, maybe tuamini JMO.
Omosh nao acha nikukate before tuone venye tunasaidia huyu nani huyu ndugu yetu Mwala. We have to know Omari Nash situation yake na kwa nini anakataa kuja online. Why is he refusing to show up? He has to man up. He has to come here and tell us who he is and what he's doing.
Omosh, kumbuka mi ndio nimereveal Mwala yuko jela, unaona?
So okay guys.
Na venye Omosh analeta
Let us
Wewe
hiyo
Omari Nash
yule mwenye amekupea nafasi, tafadhali wewe nyamaza, sababu ushatudanganya.
Ah, no, Nyando, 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 Nyando,
Atomi, wewe ushatudanganya.
Nyando Nyando ok wabi winjore kodi.
ngoja guys, guys, Wait. Hebu ngoja guys, hatujakuja kwa battlefield.
Ok wabi winjore gi Nyando.
Nani Mali safi.
Aya, so
Ok wabi winjore gi Nyando.
Mali safi si mtu mmoja anaweza pigia Omari Nash akuje kwanza.
Okay.
Juu hii case ni ya Omari Nash na Mwala.
Mr. Ken, Pigia Omari Nash.
Faith unaweza pigia Omari Nash.
Acha nimpigie kama
Ingine Nyando chako wuoyo wiya marach godiechieng'.
Bana namba
Aya, then pia Mali safi jana ulikuwa jana ulikuwa Atomi alisema point
Please, we are not fighting. Let us wait for Omari Nash. Tujue ukweli, tafadhali. We are not fighting.
Watim niya, Mali safi, sikia Mali safi,
nyingine jana. Atomi alisema tukiwa na 50,000 Mwala atatoka. Si ni ukweli? Atomi alisema 50,000 ikiwa Mwala atatoka.
sikia Mali safi, you are my brother. Sijaipatikana na scandal yoyote kwa social media, si ndio?
Yeah.
Let me do this. Mimi nimeshafanya mkajua Mwala imekamatwa, amekamatwa, wala sikusema nimetumia 10,000 kwenda kuona Mwala nirudishiwe. Omosh anasema hapa. So nimeshasikia yote venye hata nani huyu nani anataka anajaribu sana kunichafulia jina huyu Nyando Media. Sitakaa hapa. So what we do, si sahi mimi conman wenyu nishafanya mkajua Mwala amekamatwa, si ndio?
No, Atomi usishtuke. Atomi
Mshughulike kutokea hapo,
Atomi, anakuita Coleman.
Atomi, you're not a con man.
muone venye mtamsaidia. Si mimi sahii ni conman
You're not.
Eh?
Mali safi.
Sema hivyo.
juu unajua watu wanaleta picha mbaya.
Mimi nimekutafutia jina wapi?
Atume anataka tumbembeleze, anataka tumbembeleze ndio ati
Atomi, mimi nimekutafutia jina wapi?
Mali safi.
Unajua kama
Eh.
Naona
mnasema eti niliwadanganya,
Guys, hebu nyamazeni guys, hebu kidogo.
mi nimesema vizuri.
Guys, we are looking guys, wait.
Shosho wa Mwala, Shosho wa Mwala ndiye aliniambia kuna mkubwa amemwambia atafute 50K Mwala atatoka.
Ngojeni.
Makosa yangu iko wapi?
Mali safi.
Eh.
Let me address something.
Hivyo jana sema kitu uliongea jana, wacha kutupima hapa hata wewe.
Unaona, the way we are taking history ya Mwala kwa TikTok, we need to be sober because tunaweza haribia Mwala so many things. Right now we are looking for a favor. Why? The jail term Mwala amepewa, that is according to the law. Hakuna mambo even this appeal we are going to look, seek for. That's why I was saying saa hii tunaweza changa 50, alafu kesho kutwa tupate njia nyingine ya kusaidia Mwala. People will not come back here to contribute for Mwala.
Yeah.
One thing we need to know first, we have to look for a space, nini, for a good lawyer. This lawyer will tell us we have to know the cost of lawyer because here when I talk facilitation, I think kila mtu hapa kuna akili yake. I cannot say A to Z. This thing, hii kesi ya Mwala ni kitu now we have to see on how to counter it because even those magistrate, all those judges manyalo konyo Mwala ang'e ni gin gi wegegi ka ma whatever is going on here gin be ing'e ni kata ng'ama koro nyalo dwaro konyo Mwala bende koro luor alura nikech ong'e ni this thing can go viral. Koro when we are tackling case mar Mwala, let us be sober mondo wang'e kaka inyalo kony Mwala nikech sani adieri 50 no jela kata chande nitiere kachami sani nitiere brokers mang'eny manyalo
Ongea na Kiswahili please.
Iwinja?
Ah.
Nikech ging'eyo ni we are desperate, ibiro konyo omera miwa pesa, pesa no kisechiwo kama indikorie kodgi onge, they will not refund.
Okay, people are saying ongea Kiswahili or English.
Sinaongea Kiswahili.
Unaongea Kiswahili?
Nasema
Unaongea Kijaluo, unaongea Kijaluo, si Kiswahili.
Unaongea Kijaluo.
Jamaa, ongea Kiswahili.
what I'm saying, eh?
George,
Mali safi.
Uh-huh.
Mali safi, nasema hivi, kama tunaongea story ya Mwala, inatakikana kila mtu tukue sober because whatever tunaongea hapa kwa social media, even these judges wenye wanafanya koti yenye tunataka wasaidie Mwala, wakiona piripiri mingi, hata mwenye anaweza saidia Mwala hatutapata.
Yes.
George,
So wakati tunaongea hivi, Mwala kama amepewa permission yake, permission amepewa according to the law, meaning forgery of court document.
George, George,
You can even Google uangalie hizo ma act.
George,
Hakuna mambo na fine, hakuna na whatever.
George, George,
It's a self-serving sentence which is 3 years.
George,
Mwala at least amepewa 2 years. The rest some goes even for 7 years.
George,
Sasa.
George,
So right sahi, the only option ni going to court of appeal.
please George, George.
We have to appeal. When appealing, we are not going back to the low court. We are going to high court. You know, low court ni magistrate ndio wana deal nayo. High court ni judges. So right now, when we are talking about issue ya Mwala, tukue sober, tusianze kurusha maneno, nani anataka pesa, nani amefanya nini. We have to look for a strategy.
Oh,
Kik wa give up ni ok wakony Mwala. Mwala nyaka wang'e kaka inyalo konye.
weura weura gole pacha mogik, weura gol pacha mogik.
So,
Ineno wuoyo mang'eny
Ongea Kiswahili please guys. Guys, not kila mtu asikii Kijaluo hapa please. Ukiwa hapa kwa guest, ongea Kiswahili hata kama una read.
yeah. Naomba nitoe wazo langu ya mwisho.
Aha.
Naomba nitoe wazo langu ya mwisho, alafu niache wengine waongee wote, sawa?
Aha. Yeah.
Okay, kwanza nataka I have to clear the air please. Mimi najua social media is always a dirty thing and I don't want anything to dirty my name.
Okay. Aha.
I took my time yesterday. I leave all the job that I was doing. I go to Homa Bay. I was in Homa Bay, ndio nikaenda nikaona Mwala, nikapata Mwala yuko jela. So wakati nimefika pale, ni venye tu huyu George amesema pale, ukifika kila mali unatoa kitu. Ni ukweli, hata kama mtu wa jela anasikia hapa, I don't give a fuck.
Ni ukweli.
Unasikia? So ndio maana nilisema kuenda kuona tu Mwala sio rahisi venye mnafikiria, yaani lazima ukuliwe, hiyo ni ukweli, unaona. So venye nilikuliwa, sijasema nirudishiwe hata shilingi moja, juu mimi nilikuwa nataka tu marafiki wote wa Mwala wajue ukweli Mwala amefungwa, which I go and I did the video which is out of law, mpaka wamenisumbua sana na maaskari wamenisumbua sana. How did you take that video and let the video come out from jail? Unajua ni mbaya, inaweza kuharibia hata kazi, but I risk my life for my people and my humble people and friend of Mwala to know the truth that Mwala is in jail. I think I did the right thing. Okay, penye uongo wangu inaanza, tulikuwa na shosho ya Mwala. Mimi ndo nilimtumia fare. Hata mtu akimpigia atamwambia nilimtumia fare, akatoka nyumbani akakuja, tukakutana huko. Yeye alichelewa kidogo, mimi nikaingia nikaona Mwala, nikaongea na Mwala. Baadaye akaingia, nikamngoja. So yeye ndiye alikuja na hii kitu akasema kuna mkubwa pale ambaye siwezi jua ni nani. Alimwambia akitafuta 50K Mwala anaweza toka. That's where I got this kitu inanipea bullshit, watu wananichafulia nao jina.
Oh. Yeah. So atomisifa umoja jela, jela pia kuna brokers na kuna watu wanakuibia tu.
So sio mimi nilienda nikaambiwa. Okay, my genuine yeah, yes.
Yeah.
Na ule ni shosho. Haya. So my genuine kitu najua naweza fanya, kitu najua ni genuine, nataka George anisikie kabisa. What can I want you to hear this. Homa Bay, we have lawyer Nyauke, we have a court advocate. Njia mwafaka nimeongea hata leo na Okoth advocate akaniambia, Tom, the only way that mnaweza saidia nao Mwala, mnakuja mnachukua lawyer, anaenda na appeal, akisha appeal pale court of appeal kwa high court, juu Mwala alifungwa kwa low court, alafu hiyo mtu kisha appeal ndio sasa Mwala anaweza pewa nini, anaweza pigwa fine anini akitoka nje. So saa zile ameshapewa release, ama kama anareleasiwa au akitoka nje anakuja, Anaweza kuwa amefungwa jela, jela ya nje, yani mfungo wa nje, alafu atakuwa anakuja anapiga report mpaka hizo siku ziishe. Mambo ni mawili, ama tuwache Mwala atatoka na msamaha wa president, atamaliza one year, one and a half year, hapo atakuwa nje. So ni nyinyi wenyewe ndio mnaamua which way, bila kupakana matope, which way. But mali safi, nikimalizia, I want you people to appreciate me because I take my time.
Hello.
The only person know that I was going to visit Mwala is only Sofia. Sofia peke yake niliongea naye nikamwambia naenda kuona nani Mwala, but nita confirm watu wamejua Mwala anasafa amekamatwa. So kutokea hapo, please tuache kulaumiana, tuangalie venye Mwala atatoka, ama kama ni kumwacha tuseme hapa tujue tunamwacha hivyo tu, lakini anaweza toka kupitia lawyer, hakuna njia ingine.
Sawa sawa. Thank you so much, Atomi. I think Atomi amemake kila kitu clear.
Haya, sawa.
What we can do, tumepata Omari Nash, tumepata Omari Nash, tuambie.
Vitu Atomi aliongea jana si vitu aliongea jana si vitu
Almost wacha kurudi jana, we are in today.
Na Atomi, hakuna mtu mwenye anakuwa
So okay, anyway guys, how will we get Mwala?
Omari Nash amekosekana ama Kede, tuambie.
Ah, oh, nani mali safi, Jemo ameongea vizuri. Mngekuwa mnaweza pigia Omari Nash tafadhali, ingekuwa sawa.
Hata atatusaidia na nini sasa hivi?
Mr. Kede, ulikuwa umepigia Omari Nash, atatusaidia.
Omari sasa atakuja hapa.
Don't make it call.
Mali safi inaweza ongea.
Omari Nash anapigiwa simu ashiki simu because anajua kabisa
Ah, kidogo tukuwe na order guys, tukuwe na order,
Ako hapa, hawezi fika, ako hapa. Eh? Eh?
tukuwe na order kidogo. Mali safi, hii platform yako inakuanga platform ya order.
Sema Don.
Can we just talk soberly? Kila mtu ana time time take it. So I've heard the whole story and we've been following. All of us are friends to Mwala na tunapenda sana kuona Mwala. Okay, people do mistake. Na tunaweza samea Mwala na tunasema amefanya makosa kubwa na tunaweza angalia venye tunamsaidia. Number one thing that we need us to agree on, wacheni kupakia sijui nani ya nani, tushatoka hapo. Atomi, ulienda Homa Bay, ulisha create awareness. We know Mwala is in prison na tulijua umeshikwa. We give you a credit. So hiyo story imeisha, Atomi. We give you a credit and thank you so much for creating this awareness. Hiyo story ishe na go. Tusianza kupigana na Nyando huko side, sijui nani na nani anapiga kifua, wacheni nayo. Omosh one hour. Atomi might have slide the other day, amesema makosa na ni avye venye Malisafi amewambia. Prison hapo kuna brokers, kuna watu wanakwambia unajua ukifanya hii saa hizi, unajua unaweza tolewa. Hata mimi wakati nilikuwa niko na issue pale hapa na pale, kuna watu wengi wakuja, don't fanya hivi na hivi, nikamwambia yo, me I know law na najua venye this thing works. We need just to look for the best way kufanya hii story. So Atomi Sifa must have slide, tumfanye tuachie makosa yake Atomi in the house. Are we here to help Mwala or we are not here? If you are not here to help Mwala, hii story hatufai kuendelea nayo. Friend, and we need to help. Jamo is saying something that is very important. And you guys, there is no any shortcut that this thing can take. Hakuna shortcut kwa hii story. Ashafungwa. Na ni either court imtoe ama ni msamaha wa president venye mnasema. That is the only thing. Na process ni hivi venye jamaa amesema. Have we validated that Mwala ukweli alishikwa na hizi vitu mnasema? Ni ukweli Mwala alifungwa hii 2 years ambao mnasema? Yes, mmevalidate ni ukweli. What is the next move? The next move ni kwamba low court kama imefunga mtu, mtu anakubaliwa kuappeal waende kwa high court. High court ikishindikana, mtu anakubaliwa kuappeal kwenda Supreme Court. Hivyo it's a procedure. Now, right now, the only procedure that we have here is tukikubaliana tunasaidia Mwala, tutoke hapa as TikTokers or as friends to Mwala, then we proceed by number one, looking for the best, how do we call, advocate. Tunatafuta the best advocate ambaye anaweza enda atuapilie. Unajua Mali Safi hawezi enda akapil, mimi siwezi enda nikaapil. Mwenye anaweza enda akapil ni the best advocate, atatuambia, atatuadvise wisely, mkichukua hii mfanye hivi, ikuwe hivi, Mwala atatoka nje. Aende atatuambia Mwala anaweza toka nje aanze ku wakati tunafuatilia hiyo kesi yake iende kwa High Court, anaweza inatakikana pesa ngapi? So the first procedure tunafaa kufuatilia, guys, ni number one, kutafuta lawyer. Lawyer aende appeal, tuone kama appeal yetu ime court wame accept, tuende next. Ni next copy ni gani?
Hiyo ndo venye nimesema.
Hivyo na hivyo
Lawyer is the king.
ni procedure, sawa sawa. So the first thing, before mchange, before mkete weke pesa, endeni mconsult kwa lawyer. Lawyer akikubali, atuambie yeye mwenyewe anataka je pesa ngapi kuchukua hii kesi. The first thing, aende appeal, atuambie procedure ni gani.
Mo,
Akikubali, we can come back to Malisafi platform.
Jemo.
Ngoja, nani anawaita Jemo? Malisafi, dakika moja, turudi hapa kwa platform ya Malisafi because hapo ndio hii kesi iko. Wacheni na mambo ya Omari Nash, atasaidia na nini saa hizi? Endeni kwa Malisafi, mwambie lawyer alisema hivi na hivi, pesa inatakikana kwa sasa ni pesa hivi na hivi ndio inafanyika. Tuchange hiyo pesa tupe lawyer aendelee na kesi. Akifika stage nyingine, tunarudi hapa kwa Malisafi, tunasema tushafika stage one, tumemalizana nayo, stage two ni hivi na hivi. That one we will help Mwala. Na hii story ya kupiga kelele mara oh, who is guilty, who is not guilty, haitasaidiana. So that is my take, Malisafi.
Okay, so Sema kesho.
Mali safi, mali safi.
Eh?
I think ngoma. Okay, mali tumefika, I think nilijua alinipigia na ningeomba tusaidie Mwala through Jemo. Jemo anajuana nao magistrate, aliwapigia simu ndio akamuelezea hizi vitu. So through Jemo ndio atatusaidia atutafutie lawyer from Homa Bay huko, yeye anajua kila kitu, ndio turudi hapa kwako tuone venye tutafanya, tuchukue huo lawyer, Jemo aendelee.
Okay, Jemo. Jemo. Tutafute lawyer tumwambie appeal ni how much because Mwala ni rafiki yangu, tutaona vile tusaidia. Wala sasa fanya vitu mingi eh.
So Mali safi.
Malisafi, can I say something?
But we know once mtu ameshapewa sentence kama Mwala, unapewa 14 days to appeal. So Mwala have up to Thursday. By Thursday itakuwa time yake kuappeal imeisha. Itakuwa amemaliza 14 days tangu apewe that sentence of 2 years.
Okay.
Na after Thursday, meaning we can appeal out of time. Appealing out of time may take process, lakini if you appeal in time, unajua ukishasomewa mashtaka na umefungwa unapewanga 14 days to appeal.
14 days eh.
Yes, so ya Mwala ina expire by Thursday, itakuwa 14 days, eh?
Ah, weekend hesabu.
Imefanya nini tangu? Yeah, nimetoa weekends.
Umesata weekend eh?
Yeah, nishatoa weekends. So by Thursday itakuwa inatakikana kama ni appeal, lawyer ashaandika barua ku appeal, asha lodge the case to the High Court. Unanipata? Ndio hiyo issue ifanye nini? Ndio hiyo issue i go through because unajua the moment umesha appeal unapewa date, another date. Si ati una appeal immediately alafu unapewa release. Hapana, because yule judge lazima yeye pia kuwe na time aone kwa nini judge mwenzake alirule this and this and this is when they will call another hearing. Ile time yenye sasa wanaweza peana jamaa areleasiwe, apewe fine ama afanye case, which of course hapa hakuna mambo na case because case alishamaliza, alishakubali. So the only thing ni Mwala releasiwe under some restrictions, just simple.
Jemo, I have a question.
Eh.
Mwala alikuwa na lawyer ama hakuwa na lawyer?
Mwala hakuwa na lawyer, he just went there dry dry.
Surely we. So kama hakuwa na lawyer, that means makaratasi zenye zilikuwa lazima huyu mwenye sasa tutapata aanze from scratch, aweze kufuatilia.
Hapana, wacha nikwambie kama koti iko na case number, kuna case number yani nini huyo lawyer anaenda kuingia tu na
No, what you are just getting document. Yeah.
Atafuatilia.
ataona what going on. Yeah.
Ndio nasema we have no time because leo ni Tuesday, kesho ni Wednesday, Thursday ikifika everything is kaput.
Yeah.
So kama kesho
Aya, so nani? Jamo, tafuta lawyer, kesho turudi hapa.
Think Malisafi, for accountability, we need to assign duty to two people for accountability. Hatuwezi fanya Jema afanye hii kitu peke yake. Now that Atomi Sifa is here, ngoja Atomi Sifa, ngoja.
No, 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 no.
Hapana.
Asekelo cash mar Mwala ma ji oseng'e nomake. I've already done my part. Jemo, just go ahead. In the lawyer, kochopo sa solo, I will come. Please.
Atomi, you are in Homa Bay, I'm in Mombasa. You are the person on the ground that can facilitate so many things.
Atomi, Kokidwa, we can find another person this duty.
Yeah.
What
Aneno ka gino dhi miena gi chilo, please.
Atomi, Atomi, hebu ngojeni.
Oda kidogo, oda kidogo.
Atomi, si wewe ulijua umeongea mpaka na huo lawyer. Kwa pili hiyo kesi alisema anataka pesa ngapi?
Ah, hapana, siwezi sema hivyo mpaka niende juu tuliongea, lakini sikumwambia asimamie kesi. So akisimamia kesi ndio lazima tujue ni ngapi. Unajua mi wakati Jemo anaongea mi nilikuwa najua ako Homa Bay, mi sikujua ako Mombasa.
Daddy Epizo pia jana tulikuwa na yeye, alisema ako Homa Bay.
Ni kweli jana tuliongea.
Unakumbuka Daddy Epizo wa jana?
Daddy Epizo ako Homa Bay.
Pesa kwa hebu bwana,
Huyu Daddy Epizo jana ndio huyo.